Kuwa na tabia hii ya watu kujichukulia sheria mkononi. Najua wakati mwingine wahalifu wanaleta shida, lakini niombe sana kwamba hao wahalifu tunapokuwa tumewakamata basi tusiwahukumu. Yaani umemkamata amefanya kosa ndio. Wewe huyo huyo ndio umemkamata, wewe huyo ndio unapeleleza, wewe huyo huyo ndio unamhukumu. Kwa mfano kuna watu wawili wameuawa hapa. Hawa ni majambazi lakini wameingia kwenye duka hili kuwa tarehe 10 mwezi wa 4 2017, maeneo ya Kimara. Kuna majambazi wawili waliingia kwenye duka la M-Pesa kwa nia ya kuiba. Bahati mbaya au bahati nzuri tuseme kwa upande wetu, mwenye duka alipiga kelele, kwa hiyo wananchi wakamfukuza na hawa vijana wetu wa bodaboda wakawafukuza. Hawa walikuwa nao na pikipiki. Baada ya kuwakamata wananchi kwa hasira kali wakawapiga na kuwaua pale pale, na bahati mbaya au bahati nzuri tulikuta silaha, walikuwa na ile silaha. Lakini wamefanya kazi nzuri kwa upande mmoja, lakini upande wa pili hawajafanya jambo zuri, kwa sababu hawa wawili wameuawa, lakini hawa hawa wangebaki, tungewakamata, wangezalisha wenzao, wangetusaidia mtandao ni upi. Lakini pia wewe umefanya ili kosa la mauaji, tukikukamata sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu hatutakuachia, kwa sababu huyo alikuwa ni mhalifu. Sasa je, akiwa mhalifu lazima wewe muue? Kwa sababu tunajua kabisa anayeweza kumhukumu ni mahakama tu peke yake. Kwa hiyo jamani, tujiangalie sana. Najua wanakera, lakini wanapokera tujue kwamba sisi tunatawaliwa na sheria. Unapochukua mkono wako, unapochukua jiwe, unamponda yule, mwisho wa siku anapokufa, tukipata ushahidi dhahiri, tutakukamata na kupeleka mahakamani, utaacha familia yako bila sababu. Chonde chonde, naomba sana, hawa watu wanafanya kitu mbaya, na mimi nasema kitu mbaya, hatusupport unyang'anyi, wizi wa namna hii. Lakini tukiwakamata, tuwakamate vizuri, jeshi la polisi likifika wachukuliwe, wahojiwe, alafu wapelekwe mahakamani. Bali najua kuanzia kesho tutakuwa na sikukuu, kwa maana kwamba Wakristo watakuwa na sali makanisani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu nafikiri itakuwa sherehe. Sasa sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga kwa maana kwamba makanisa yetu yote yatakuwa na askari wa kutosha. Lakini mabarabara yetu yote yatakuwa na askari wa kutosha, kwa maana kwamba doria za magari zitakuwepo, doria za miguu zitakuwepo, askari wetu makachero watakuwepo, mbwa na farasi tutawatumia katika maeneo mbalimbali kwenye mikusanyiko. Sisi tumejipanga vizuri. Lakini rai yangu na ni ombi langu kwamba wale wanaokwenda makanisani kuabudu, si busara mkaacha nyumba haina mtu. Na hata kama unaondoka we na familia yako, ni vizuri ukamwambia jirani yako kwamba bana, mimi naondoka, tafadhali angalia nilindie nyumba yangu. Kwa sababu kuna watu ambao wakati wa sherehe kama hizi, wakati wa sikukuu kama hizi, yeye anafikiria ndio wakati wa kutafuta mali. Lakini wahakikishie hao ambao wanafikiri ni wakati wa kutafuta mali, inaweza ikawatokea puani. Siku ambazo watu wenzako wanakwenda kuabudu, wewe unabaki kutafuta nyumba za watu, kuvunja nyumba za watu, kuchungulia madirishani. Alafu anaichungulia dirishani jitu zima na madevu yake, ni aibu sana.